Hana vyovyote, lakini ana furaha. Maisha ndugu zangu ni furaha. Unaweza ukawa unakula vizuri, lakini huna ile furaha, ile joyce ya moyo huna. Unaona maisha bado ni magumu. Una fedha ndio, lakini bado maisha ni magumu. Una magari ndio, unaona maisha magumu. Umepambana, umepata kile ulichokuwa unakitafuta aidha kwa njia mbadala sawa, lakini bado maisha yako magumu. Kwa nini? Umekosa Yesu moyoni mwako. Yesu anakufundisha, akishakufundisha unapata raha. Haleluya. Hebu njoo kwa Yesu sasa upate raha. Haijalishi uko kanisani hapo unakimbia, leo uko huku, leo uko kule, unakimbia makanisa, hutulii, huko kwenye madhabahu hii, huko kule unamtafuta Yesu. Unamtafuta Yesu yupi? Yesu anasema njoo, ukishamuitikia yeye hapo hapo ulipo, Yesu Kristo yuko pamoja na wewe. Ila cha ajabu wewe unaamini kwamba nikienda kwa mtu yule, nikienda sehemu fulani ndo nitapata. Bado unahangaika. Kwa nini? Kwa sababu huna Yesu ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu hujakubali kumpa Yesu maisha. Kwa nini? Kwa sababu hujakubali Yesu akupumzishe. Unataka upokee muujiza na mambo na mizigo. Utaupokeaje muujiza na mambo mazito? Kwa nini unazunguka huku na huku? Ni kwa sababu haujapumzishwa. Mkubali Yesu akupumzishe, utapata raha nafsini mwako. Utapata raha nafsini mwako. Hata siku kala mkate na maji una raha. Hata siku ukitembea kwa mguu una raha. Kwa nini? Kwa sababu una Yesu ndani yako. Duniani ndugu zangu ni raha. Tuna na raha inayosemwa hapa ni kuwa na Yesu. Ukitafuta raha kwa vitu, ndugu yangu, utapambana siku zote, hautafanikiwa. Kwa nini? Dunia, mahitaji ya mwanadamu hayajawahi kutimilika hata siku moja. Utahitaji gari, utalipata, utakosa mafuta ya gari. Okay, utapata mafuta ya gari, gari itapata pancha. Okay, utaliziba gari, utaenda barabara ni jamu. Kwa hiyo maisha yamejaa shida siku zote, yani ni changamoto za kutosha. Kwa raha ni nini? Ni kuwa na Yesu, na hilo ndiyo tumaini. Kwa hiyo nakuomba na kusihi kwa jina la Bwana, wewe unayesikia na kuangalia video hii, chukua maamuzi leo kumkubali Yesu, maana ameachilia ule wito ili uje kwake Yesu na akupumzishe. Bila wewe kuchukua maamuzi leo, huwezi kupumzishwa. Ndio maana unaombewa, unawekewa mikono, kesho bado una shida ile ile. Unaombewa, unalia na kugagaa, kesho bado una changamoto ile ile. Kwa nini? Kwa sababu hujachukua maamuzi sahihi ya kumpokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishafanya hivyo, Yesu anakupumzisha. Akishakupumzisha unapata raha. Hebu jifunze kwa yule mwanamke Msamaria alipokwenda kuteka maji mchana, alipokutana na Bwana Yesu akaanza kujadiliana pale alipoambiwa mambo ya nyumba yake, na yeye akaeleza ule ukweli, na Yesu akamwambia mambo ya nyumba yake, akapata raha. Ndio maana aliondoka mchana mzima, wala hakusubiri speaker, wala hakusubiri mic, wala hakusubiri tupange budget ya mkutano. Alienda hivyo hivyo na kuanza kuzungumza, njoni muangalie, njoni muone, ambaye nimekutana na mtu ameniambia mambo ya nyumba yangu. Tunatamani kuona vijana makanisani, tunatamani kuona wamama na wababa makanisani waliopumzishwa, waliopata raha ya Kristo. Hawaoni wivu, wanaona wivu kwamba kwa nini huyu mtu abaki huku. Wanakwenda mtaani kuzungumza kwa habari ya Yesu Kristo. Hawasubiri bajeti za kanisa, hawasubiri mpaka tupange tufanye nini. Wanaingia mtaani kuzungumza kwa habari ya mambo ambayo Yesu amefanya kwenye maisha yao. Wako watu wameokoka, mimi Bwana, mimi siwezi. Mimi Bwana, kwa sababu mimi ni mwimbaji tu, nitamwimbia Bwana. Mimi Mungu ameniita hivi. Wewe, Yesu ameachia agizo kuu kwa watu wote waliopata raha. Kama hujapumzishwa ukajifunza, ukajitwika ile nira na ukajifunza, hauna jambo la kusema huko mtaani, huwezi sema. Na kama hujaipata hiyo raha, ndugu yangu, huwezi kwenda kusema. Waliopata raha ambayo Yesu Kristo ameisema hapa ni wale wanaokwenda kusema. Kuna mambo mawili mtu anaweza akaketi kusimulia. La kwanza, anaweza kaketi kuwasimulia watu wengine mabaya yaliyomkuta. Mtu hapo yakimbana mabaya, anatafuta ampate mtu yeyote amsimulie, amwambie mabaya yaliyompata. Tena anatafuta mtu sahihi anayesema kwamba nimwambie nani, mambo haya moyoni yamejaa mambo mabaya, mambo mizigo. Anamsimulia mtu ili tu akishamsimulia anaona sasa kupumzika moyoni mwake. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, mambo mema. Jambo jema au mambo mema yakikupata, yakijaa vizuri moyoni, hutakaa na kutulia. Lazima utasema hili jambo zuri la baraka lililonipata. Tena hapo sasa hakunaga protocol. Kama ni jambo zuri unaweza ukalitangaza hadharani kwa mtu yoyote. Jambo jema hatulifichi ndugu zangu.
Unaweza ukamshika mtu yoyote, wewe kaa hapo, keti nikusimulie mambo ambayo nimeyapata, nimefanikiwa hivi, nimeona haya mambo mazuri tunayasimulia. Kama Yesu Kristo kama hujachukua maamuzi sahihi ukaja kwa Bwana Yesu akakupumzisha, ukajitwika ile nira, ukajifunza kwake, ukaipata ile raha ambayo Yesu alizungumza, ndugu yangu huwezi kusimulia. Ndio maana uko kanisani kama mzururaji kila siku tu, Jumapili unakaa, hautaki kuifanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Hauna raha. Chukua maamuzi kweli kweli, njoo kwa Yesu. Haijalishi uko kanisani, haijalishi uko mlevi, haijalishi uko mchawi, haijalishi roho ya uzinzi imekukamata, haijalishi roho ya kishirikina imekukamata, haijalishi roho ya rushwa na mambo gani yamekukamata. Leo nakusihi kwa jina la Bwana, kubali, chukua hiyo mizigo ya rushwa, hiyo huo roho ya uzinzi, hiyo ushirikina uliokubeba, ulevi na kila namna na uchafu, beba hayo, mwambie Yesu, sasa nakuja kwako na kufungua ukurasa wangu wa mabaya, maana nikimsimulia mama, baba na watu hawawezi kunisaidia, ninakuja kwako. Yesu atakupumzisha. Akisha kupumzisha, wajibu unaofanyika, tulia kwa Yesu, jifunze. Kuna watu wanapumzishwa mizigo, wanaanza kukimbia huko, unaenda kukutana tena na majanga. Tulia kwa Yesu, jifunze. Ukishajifunza lazima raha itakuja. Ukishaipata hiyo raha, nenda. Yesu wakati anatoka akamwambia, msitoke kwanza Yerusalemu, kaeni kwanza mwingoje ahadi ya Baba. Kwa nini ile ahadi? Yani Roho Mtakatifu akishakuja ndani ya mtu anatengeneza raha. Haleluya. Kwa ile raha ikishajaa, Petro akwambia na mtu simama uhubiri, alijikuta tu anazungumza yale mambo. Msidhani watu wa Yerusalemu na Waisraeli sisi tumelewa, hatujalewa enyi makutano. Akasimulia yale mambo. Kwa nini leo hubiri Injili? Kwa sababu hujapumzishwa vizuri. Na kwa nini hujapumzishwa? Kwa sababu hujakuja kwa Yesu, hujadhamiria kumpokea Yesu. Chukua maamuzi ya leo. Chukua haya maamuzi, yatakusaidia. Na Mungu akusaidie. Dunia tulionayo ndugu zangu imefika mwisho. Usipokubali kuchukua nafasi hii, watu wanakufa kama kuku, watu wanateketea usiku na mchana, ajali na roho za vifo zinakuzunguka na zinakuandama kila siku. Kwa unaposikia neno hili sikutishi, ila nakuambia iliyo kweli kwamba chukua maamuzi sahihi, umpokee Yesu Kristo, umfanye kuwa Bwana na Mwokozi, utulie, ujifunze kwake. Ukishajifunza kwa Yesu utapata hiyo raha, na wewe utakuwa mwanafunzi wa Yesu, utaanza kuwahubiri na wengine kwa habari ya Yesu Kristo. Kwa hiyo asante kwa kusikia video hii. Ninakusihi unaweza ukafumba macho hapo nikuombee neema ya Mungu na maamuzi sahihi. Na kama bado hujampa Yesu maisha na umekubali sasa nimpe Yesu maisha, unaweza ukanifuatisha maneno haya, na hapo hapo ulipo utakuwa tayari umempokea Yesu Kristo, na kitakachofuata utatafuta kanisa iliyo karibu yako, uende ukaseme sasa mimi nimesalenda, maisha yangu ni kwa Yesu. Fumba macho yako na nyanyua mikono yako. Bwana Mungu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nimesikia neno hili nami nimekubali na yaleta maisha yangu mikononi mwako. Bwana Yesu, unayajua, unanijua toka mwanzo hata mwisho. Baba, naomba unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Leo hii Yesu, nimeamua kukufata na mizigo yangu, naomba unipumzishe na unipe neema ya kujifunza niipate hiyo raha. Asante Yesu kwa kunisamehe na kunifanya kuwa mwana. Ninaomba haya na ninamkataa shetani na magonjwa yake na laana zake na shida zote na kila hila zake. Nakataa madhabahu za giza kwa jina la Yesu. Ninarudi kwako Yesu uliyeniumba, naomba unipokee kwa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Enenda hapo natafuta sehemu pa kuabudu, umwabudu Yesu, ujifunze kutoka kwake, nawe upate raha maishani mwako.